Basi Yakobo akatii,
So Jacob obeyed.
akasema, mamangu, wajua ndugu yangu mwili wake umejaa manyoya malaika.
He said, Mama, you know my brother is so hairy and hairy.
Sasa nikipelekea baba chakula umekitengeza kweli ni kitamu, lakini akinipapasa aone mimi si yule, si atanilani, atajua nimefanya uongo.
So if I take my father the food, the food he prepared, suppose he touches on me and knows I'm not the one, he'll curse me.
Mama akasema hiyo laana na iwe juu yangu, wewe sikiliza nalokuambia.
The mother said, let the curse be upon me. Listen to me.
Maana yake tia matendo, matendo.
That means put into action. Action.
Amen.
Amen.
Nisikie mimi mwanangu, hiyo laana ya baba yako na iwe juu yangu.
Listen to me, my son. Let your father's curse be upon me.
Yakobo akatii, akaenda kundini,
Jacob obeyed and went to the flock
akachukua, akaleta kwa mama yake, akatengeza chakula.
and brought the calf. Now the mother prepared the food.
Haleluya, akatengeza chakula.
Hallelujah. She prepared the food.
Mimi nilikuwa nikisomeshwa huko Kilifi,
I used to be schooled in Kilifi.
bado nasoma,
I was still in school.
bado nasoma, sina kazi, hata bado nasoma kwanza.
I was still in school, and I was still in school, not having a job that time.
Na missionary anahubiri, wahubiri wanakuja Mtondia, wanahubiri kanisa la Takamakuti.
Missionary was preaching. Preachers come to Mtondia, they preach about the palm leaves.
Makanisa mengi yalikuwa hajakuwa na mabati, mwenye shilingi 10, mwenye 20, mwenye makuta.
We didn't have the iron sheets in Mtondia that time. Anyone with 10 shillings, 20 shillings.
Nami ni mwana shule.
And I was still a schoolboy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri ni mama huyo, wanakuongoza
The preacher is a mother leading you that way.
uende kundini.
Go to the flock.
Sina pesa, iliyo yangu ni ile nimepewa na baba, pocket money.
I never had my own money. The pocket money was given to my father.
Hapa mfukoni sikosi 100.
In my pocket, I had at least 100 shillings.
Ni kundini hapo.
That is what was my flock.
Ndicho cha kunifaa mimi hicho.
That's what I had to benefit me.
Cha thamani tena nimepewa maneno na baba na mama, enda ukatunze hii hela.
More precious and conditioned by my parents. Go keep the money.
Lakini hilo ndilo kundi langu hilo.
But that was my flock.
Mhubiri anahubiri Mama Amerika Juma kule Mtondia.
Pastor was preaching in Mtondia.
Tunataka makuti.
We want the palm leaves.
Na wandugu wako pale, ilikuwa kanisa ile imejaa wandugu kutoka Kisumu.
And the church was full of brethren from Kisumu that time.
Kina Peter, kina nani, kina Jaduongo.
Peter and the rest,
Wamejaa.
they were full there.
Wanachimba mawe.
They were there in the quarry working, digging the stones.
Lakini mhubiri akihubiri, mimi nami nasikia ni mudeni na ni mwanashule.
But when the preacher preaches, I also feel indebted as schoolboy.
Na baba amenipatia hela na mama wameniambia enda ukatunze maana hakuna hela.
And my father had given me the money. They told me, go keep the money. We don't have any extra money here.
Lakini nasikia sauti hapo, toa na wewe shilingi 20
But I was feeling a voice in me. You also give 20 shillings
kwa ajili ya makuti ya kanisa.
for the sake of the palm leaf for the church.
Na shilingi 20 hiyo ina makuti mengi.
And 20 shillings had so many palm leaves.
Haleluya.
Hallelujah.
Natoa.
I would give.
Niko tayari nile kinyonge, nikose kalamu, lakini
I was ready. I eat feeble and miss a pen, but
nitimize sauti ya mama amenena.
I fulfill the voice of the mother here.
Sisemi mimi sina kazi.
I don't say I don't have a job.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona milango ya karo, nikaona milango ya hela.
I saw doors for school fees and the money coming.
Hata yule mwenye nyumba ambaye tumekodi nyumba alikuwa na vijana wawili wa kutoka Malindi.
The landlord had two boys from Malindi.
Tunasoma pamoja darasa moja.
Was my schoolmates also low, but I used to lend them.
Wao nao ni walalahoi kama mimi. Lakini nilikuwa nawakopesha mimi. Wao hawaambii wao.
They were not tall.
Yule mwenye nyumba tumekodi ilikuwa ni nyumba ya Kiswahili na rumu nyingi huko nyuma.
The landlord, we had a house, a plot, so many rooms.
Ana watoto wake wawili tu.
He had his two children.
Amechelewa kuoa, alikuwa anafanya municipal council hapa Mombasa.
He was led to marry, he was working in the municipal car.
Ni murabai wa hapa Mkapuni hapa.
A rabbi person from Kapuri down here.
Watoto viwili, moja nursery, moja hata karibu wote, moja one, moja nursery.
One in standard one, one in nursery.
Wale wenzangu hawaambii wao.
My fellow guys were not told that.
Ninapofanya hivyo nimetii sauti ya Mungu.
Whenever I do so, obey the voice of God.
Sijafikia kule kwenda porini kupata kazi kubwa kama waliona kazi.
I've not attained the water job.
Lakini sisemi wale waliona kazi watafanya.
But I don't say those with the good jobs will do that.
Limehubiriwa ni la watu wote.
The word preached for everybody.
Hata mwanashule anataka baraka.
Even a school boy is seeking for the blessings.
Naingia kundini kwa mfuko yangu.
I get to my flock, to my pocket.
Sisemi mimi ni mwanashule.
I don't say I'm a schoolboy.
Yule mwenye nyumba mara nyingine anasema, Rimba leo ni Jumamosi, Na wenzangu wako lakini hawaambii wao, na ananiita mimi.
The landlord at times says, Rimba is Saturday today. I had my colleagues, they want to, I'm the one called, it's Saturday, you're not going to school, fine.
Leo ni Jumamosi, uendi shule? Yes, siendi shule. Sasa hii nyumba yangu nataka ulime, ulime.
So I want you to keep the house clean.
Basi hata kuna kulima nini?
So what was there even?
Na ni kweupe.
It was just clear.
Kabla hujaenda kusoma, tulikuwa Jumamosi Jumamosi tunaenda kujisomesha wenyewe hesabu
Before you go to Saturday, we used to go for personal studies, mathematics.
kwa shule ya primary, hapo tunafanya mazoezi ya hesabu.
In the neighboring primary school, mathematics practice.
Anaambia kabla hujaenda huko, nyumba yangu hii nilimie kidogo, haina manyasi.
He says, before you go to school, my school, my house here, outside here, it was not bushy.
Hawaambii wale wengine, naambiwa mimi.
My fellow guys were not told. I'm the one who was told that time. Okay.
Basi kwani hata nusu saa ni robo saa nang'oa, nafanya kung'oa na mkono na ni majani ya mikorosho nafagia fagia kuna ng'ara tu.
Now, just a quarter an hour, I just wrote everything out. Just some cashew leaves, I clear, then I leave the ground clear.
Ananiuliza wataka pesa ngapi?
He asked me, how much do you want?
Huu ni mji wetu baba, we angalia utakachonipa tu.
This is a home, father. Anything you'll give unto me, I'm okay.
Anaambia shika 200 hizi.
He says, you take 200 shillings.
Na 200 miaka ya 79, 80 ni pesa nyingi.
And 200 shillings in 1979, it was a lot of money.
Wazazi wananingojea nikachukua hela, siendi.
Parents are waiting for me to call for more money. I could not go.
200 enzi hizo.
200 shillings. That time, that was it.
Basi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikibarikiwa 200, nikipewa 200, nanunua mafuta ya taa, najaza chupa ya jiki ndi, napelekea mhubiri akasomee Biblia mtondini.
When I'm given 200 shillings, I buy the paraffin and fill the bottle. Then I take to the preacher to read the Bible.
Sisemi huko kuna wandugu wana kazi.
I don't say brethren are there working.
Nataka baraka na ni mwana shule.
I wanted the blessing, still a schoolboy.
Mwisho nikapata basari ya kusomeshwa.
Later on, I got a bursary.